Lazima ujue njia za utajiri. La, jamani, hizi njia ni ngumu. Hakuna njia ya utajiri hata moja nyepesi, zote ngumu. Ndio maana matajiri wengi wana roho ngumu, wengine wana pressure na BP kwa sababu ya mioyo kushtuka shtuka kwenye matukio magumu. Andika hapo, njia zote za utajiri ni ngumu. Kwa hiyo chagua njia utakayopita baba, lakini zote ngumu. Namba moja. Namba mbili, zote zina miba. Namba tatu, zote zina fedheha. Namba nne, zote zina machozi. Namba tano, zote zina washindani. Unajua mimi nataka nipate biashara ambayo nitaifanya, nitakuwa najiingizia hela kwa hela nyingi, lakini yani soft soft. Haipo, haipo, haipo. Hata wanaouza madawa ya kulevya nayo so soft, na wenyewe wanapataga cha mtema kuni. Unashtukia miunga imepasuka tumboni, kafa. Kwa hiyo biashara yoyote duniani lazima iwe ya hatari. Kitu chochote unachokifanya duniani hakina hatari, hakilipi. Kitu chochote unachokifanya duniani hakina majungu, hakilipi. Kitu chochote unachokifanya duniani hakina competition, hakifai. Kitu chochote unachokifanya duniani hakina maneno maneno, hakifai. Ndio maana wengi wanakata tamaa, kwa sababu kila anapokwenda anakutana watu wanampinga, anakutana watu wanamchukia, watu wanamzonga. Ah, jamani jamani, mimi nina vita baba. Sasa unataka nikuombee ili iweje? Iondoke hiyo vita? Ikiondoka hiyo vita, wewe sio mwanadamu. Inabidi iwepo. Ndio maana anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti. Kwa hiyo kumbe tumeruhusiwa kufanyaje? Kupita, ila tusife.